Anaitwa Bishop Chris Steven kutoka Goshen Ministry International Tanzania. Uti mwili, Mungu anatafuta roho yako ipone. Huna budi kukumbuka mwili wako ndio kifungashio cha roho, na ndio maana Mungu akasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 9 mpaka mstari wa 16 akasema, nami nikatenda kazi pamoja nayo. Na Mungu anatenda kazi na wanadamu. Hivyo basi wewe Mtanzania huna budi kujitambua kwamba unatenda kazi na Mungu. Mungu anataka kuiponya Tanzania kwa kupitia wewe, wewe unayenitazama. Hata wewe mtazamaji wangu, hata wewe msikilizaji wangu, hata wewe mwandishi, Mungu anatenda kazi pamoja nawe, na ndio maana tuko hapa tunasikilizana leo tukijua ya kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo kwa kupitia mwanadamu. Katika Yohana 4:24, 25 anasema nao waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivyo ni wakati wa Tanzania kugeuka kumrudia Mungu. Haya yote yanayotokea Tanzania ni kwa sababu tumeamua kufuata njia zetu na kugeuka. Lakini Mungu anasema tutakapogeuka na kujinyenyekesha kama alivyosema katika Nyakati wa Pili 4, Nyakati wa Pili akasema mtakapojinyenyekesha na kunirudia, hapo ndipo kwenye kusudi kubwa la Mungu. Asema nitawageukia na ndipo nitakapowabariki Tanzania. Na mstari wa 17 hadi wa 18 Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kumbe kuamini kwako ndipo kutakufanya hata Tanzania iweze kubadilika. Majambazi tutawezaje kuwageuza? Makahaba tutawezaje kuwageuza? Wachawi tutawezaje kuwageuza? Lazima kwanza mimi na wewe tuamini. Tukishaamini ndiposa tutawaendea na kuambia ifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Amen.